Lastborn wa WCB Wasafi DVoice amefunguka na kumchana hadharani Harmonize kufuatia kupinga kauli ya Diamond Platnumz kwamba amemtoa kimuziki. Yaani Harmonize alireact kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba kuna wasanii ambao ameshawahi kuwatoa. Kauli hii Diamond alitoa siku ana perform pale jijini Dar es Salaam katika show. Sasa wakati ametoa kauli hiyo, Harmonize alionyesha design fulani hivi kama kutofurahishwa na kauli ile, licha ya kwamba ni kweli yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao Diamond Platnumz aliwashika mkono na kuwatoa, na this time around ni msanii mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Harmonize baada ya kusema vile alikuja kujibizana kupitia mtandao wa Instagram, Insta story pale, walikuwa wanarushiana maneno na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Sasa siku ya leo kupitia Bongo FM, DVoice alikuwa pale na interview. Moja kati ya swala ambalo aliulizwa ni kuhusiana na ile kauli ya Harmonize kusema kwamba anakerwa na kuchukizwa na kile ambacho Diamond amekuwa akijivunia kila siku kwamba kuna baadhi ya wasanii amewatoa. Yeye hata kama kweli amewatoa, lakini asiwe anaizungumza hivyo kwa sababu inaboa. Na ni kweli kwamba watu wanatambua kwamba kuna wasanii ambao wamewatoa kimuziki. Sasa DVoice amefunguka na kusema yafuatayo.
Kuwasaidia watu.
Yeah.
Harmonize amesaidiwa, ametoka Wasafi na sasa hivi anajitegemea na amekuwa msanii mkubwa sana. Kwenye jukwaa akasema yuko proud kuwatoa watu. So nimekutoa, nimekutoa. Harmonize akaichukua ile akasema inakera sana kila siku kumwambia mtu umemtoa, umemtoa. Na Diamond akasema kwamba yeye alikuwa na wish familia nzima, wajukuu pamoja na timu ambayo alishawahi kufanya nayo kazi kama kina Rayvanny wapige show ya pamoja, ninyi pia mkiwemo ndani. Harmonize hataki hiyo nimekutoa. Ni vibaya msanii kama Diamond amewasaidia watu na kuwa proud kwa kutoa watu, na kama sio vibaya unamshauri nini kaka yako Harmonize ambaye alikuwa ameanzia WCB?
Mimi ningependa niseme sikujua mwanzo wake, sikuwahi kuona mwanzo wake, sijua chanzo cha kugombana, sijui ni nini, lakini aelewe tu kwamba hauwezi kubadilisha uhalisia. Uhalisia hata mimi leo niwe na fedha vipi, uhalisia tutasema Simba kanitoa. Hata akisema mara 2000, ni kweli kanitoa, sio kwamba alichosema nikazusha. Ni kweli, hata kama utachoka utakinai nini, lakini ndo Simba kakutoa. Kwa lazima uelewe hilo kwamba uhalisia ni upo hivyo, huwezi kupingana uhalisia. Na mimi nimekaa sana na Simba, kwa bahati nzuri mimi ndo msanii ambaye nakuaga, kwa sababu ni bado mpya mpya, kwa napata nafasi. Sina mambo mengi sana, kwa mara nyingi nakuwa nipo naye. Kwa hiyo labda kama anahisi labda mzee atakuwa labda anataka tushindane, hapana. Simba ana vitu vingi sana vya kushindana navyo nje ya yeye. Unajua ana vitu vingi sana, media, ana familia, ana wasanii wengi, ana mahela. Alafu Simba tunamzungumzia hapa ajadili milioni 100, milioni 200, 600. Akianza kuzungumzia biashara ataanza kujaji bilioni, bilioni ngapi. Kwa hiyo hawezi kuacha bilioni yake labda kumzungumzia eti DVoice kasema nini. Kwa hiyo anachokisema kama atapenda kutokea kwenye hilo jukwaa likiandaliwa aje, asipotokea sio wengine wapambe nuksi. Si mawe tu, kwa sababu tuna perform matamasha naye yupo na fresh tu.
Sawa.
Yeah.
Maoni yako ni nini kufuatia hichi ambacho DVoice Last Born kutoka pale WCB Wasafi amefunguka moja kwa moja ikiwa na mlenga Harmonize kufuatia kupinga kauli ya Diamond Platnumz. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Asante ziende kwa Sabrina Fashion, wanazidi kutupa nguvu ya kukusogezea updates pamoja na taarifa mbalimbali. Instagram, X tunapatikana at VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, TikTok andika VOT Media, utatufikia pale na utatupata mubashara kabisa. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, Company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.